Mimi nimekuja ndani ya msikiti na wewe bado waniambia mimi wewe si Muislamu huko kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Alafu sisi tumepewa kazi ya kuwaingiza watu au tumepewa kazi ya kuwatoa watu? Mimi hakuna alopewa kazi kumwambia wewe sio katika Muislamu, wewe sio katika Sunni. Wewe alikwambia kwamba wewe Mwenyezi Mungu ametaka wewe uwe ahli sunna nani? Asowafikiana na muono wako, asofikiana na mtazamo wako, huyo hafai katika Uislamu moja kwa moja. Hii ni hatari sana. Masala ya kuhukumiana, mimi nitaita hivi, masala ya kumhukumu mwenzako. Jamanini, tujue dini si yetu, dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndio alojalia kutofautiana dini, kutofautiana usiku na mchana, kutofautiana ume na uke, kutofautiana binadamu na malaika. Lakini akajalia sisi binadamu ambao kwamba tumelazimishwa, tumetakiwa tumwabudu yeye, tumetakiwa tukubali dini yake, hakutukataza sisi kuamiliana na waikataao dini. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, mpaka mwisho wa aya. Ikiwa hawa ambao kwamba si Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia antabarruhum, tuwafanyie wema, watuqsitu ilaihim, na tufanyie qist ni kuwafanyia zaidi ya uadilifu, yani tuwafanyie zaidi ya uadilifu. Maanake uadilifu ni kumfanyia mtu ambacho chastahiki, lakini hapa ni kumfanyia mtu zaidi anachokistahiki, na huyo hako kwenye dini, lakini umeambiwa uamiliane naye namna hiyo. Unajua huku kujipachika au huku kujipa majina, hii musamayati ndio imeleta tofauti kubwa. Na ndipo hapa mimi nikasema kitu kimoja ambacho mmekiona Oman, wao waondosha musamayati, sijui wewe Ibadhi, sijui wewe Sunni, sijui wewe nani. Huwa samakumul muslimun, Mungu ametuita sote ni Waislamu. Mimi nimekuja msikitini bado wewe unashaka na mimi kwamba mimi unaniita mimi kafiri, na mimi nimekuja msikitini. Sasa kama mimi kafiri nisingeenda sehemu ambayo kwamba kwenye mizimu, kwenye sehemu ambayo haabudiwi Mwenyezi Mungu au anashirikishwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja msikitini, najua msikitini ni mahala wa anna almasajida lillahi, lengo na madhumuni fala tad'u ma Allahi khalas. Mimi msikiti kazi yake ni kuja kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekuja ndani ya msikiti na wewe bado waniambia mimi wewe si Muislamu huko kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Alafu sisi tumepewa kazi ya kuwaingiza watu au tumepewa kazi ya kuwatoa watu? Mimi hakuna alopewa kazi kumwambia wewe sio katika Muislamu, wewe sio katika Sunni. Wewe alikwambia kwamba wewe Mwenyezi Mungu ametaka wewe uwe ahli sunna nani? Mwenyezi Mungu asema huwa samakumul muslimun. Yeye ametuita sisi Waislamu, hakutuita Sunni, hakutuita Ibadhi, hakutuita Shia, hakutuita Wahabi, hakutuita Sufi, hakutuita hai musamayati ambazo kwamba leo zimeleta taqidati, zimeleta mgongamano mkubwa sana, na hatutaki sisi ataayush baina al-adyan, kuweza kuishi na wasokubali dini ya Kiislamu. Sisi hatutaki kuishi hata sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu, hatujui namna ya kuishi wenyewe Waislamu kwa Waislamu. Ikiwa sisi tunataka ataayushu baina al-adyan, tujue namna kuishi na madini dini tofauti tofauti, kwa sababu sisi twachukia ukafiri wa kafiri, hatumchukii kafiri. Ni ule ukafiri, tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri. Kwa hiyo leo sijui angeonekana huyo ambaye kwamba leo ameonekana amekwenda kufanya usuhuba na madhehebu fulani, aonekana khalas hafai tena kuwa. Leo sijui akimwona Sheikh Izudin ameingia kanisani atasema nini? Sema ashakuwa kafiri. Kwani mimi nikiingia kanisani tatizo liko wapi? Umekwenda kuwalingania watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau du'itu ila qura'in wa dhira'in la ajabtu, mimi nikiitwa katika jambo lolote niko tayari. Angalia, tusomeni jamani, Sulhul Hudaybiyah, namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliteremka mteremko wa chini sana. Kila analoambiwa na Makureishi alikuwa akikubali, mpaka Sayyidina Umar akawa mkali, ya Rasulullah, kwani sisi awalasna ala alhaq? Akamwambia ya Umar, jambo lolote ambalo kwamba litahifadhi damu ya Waislamu mimi niko tayari katika sharti kama hiyo. Ako tayari kukaa na watu meza moja ya tafawadh, wasiokuwa Waislamu, wampigao, wanaomkataza kwenda kufanya ibada, lakini maadamu kuna malengo maalumu, kuna natija maalumu itapatikana, na natija yake kwa Sulhul Hudaybiyah miaka miwili Walosilimu hawakusilimu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka Sulhul Hudaybiyah, kuanzia Uislamu uletwe mpaka Sulhul Hudaybiyah takriban kuna miaka 18. Walosilimu kwa miaka 18 walishindwa na miaka miwili. Kwa nini? Kwa sababu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam alikubali atafawudhu maa Quraish, kufaru Quraish, kukubaliana kuwekeana mkataba na makafiri wa Kikureish. Leo mtu amekaa kuzungumza na Waislamu wenzake na Waislamu ndugu zake wote, yashhaduna la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wewe watakosema huyu si msuni. Lakini niwaambie jambo la mwisho jamanini, kuna hadithi ambayo kwamba hadithi hii yatishia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba itakuja wakati kuna watu watakuwa ni mahodari sana kusoma Qur'ani, mahodari sana wanaisoma Qur'ani, wataingiza watu wengi kwa ile Qur'ani yao kuwavutia, kisha wataitukua ile Qur'ani iwe ni dharia, ndio chombo cha kupatia mapato duniani. Baadaye hawa watu sasa sio tena lengo ni kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lengo ni dharia, sasa ni chombo cha kuvutia watu, cha kupatia maisha. Baadaye Mtume swalla sallam asema hawa watakuja kwenda mtu atakwenda kumtupia jirani yake kwa ushirikina, aseme fulani ni mushriki, fulani ni kafir. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, mkosa ni mwenye kutupia au ni mwenye kutupiwa? Mtume swalla sallam akasema bali rami, bali rami, bali rami, yule mwenye kutupia mwenzake. Na ndio leo maisha fulani wale mushrikina, wale makufari, wale washat. Mtume swalla sallam asema wale wenye kuwatupia wenzao, kwa sababu haitakiwi wewe Muislamu umtoe Muislamu mwenzako. Angalia yule sahaba aliambiwaje, ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf. Alipomuua mtu mara moja tu akasema la ilaha illa Allah. Mtume swalla sallam asema akataltaha ba'da an qala, akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Akamwambia ya Rasulullah, inma qalaha khawfan min as-sayf, amesema yuogopa upanga, kasema mara moja tu huyu, na ni kwenye vita. Muktadha alhali ni kweli kwamba kasema kaogopa upanga ukitazama, lakini Mtume swalla sallam aliuliza, umefungua kifua chake ukajua? Wewe leo umefungua kifua cha Waislamu ukajua wewe ndio uko sawa, wao hawako sawa. Kwa nini tunawahukumu watu? Ikiwa mtu mara moja tu amesema la ilaha illallah, Mtume swalla sallam akamwambia la ghafara Allahu laka, na wewe Mungu asikusamehe. Wamuua mtu amesema la ilaha illallah, wewe umejuaje ndani ya kifua chake? Umejuaje ukweli wake? Leo kwa nini tuhukumu watu? Leo tuwahukumu watu wa nifaki, leo tuwahukumu. Angalia hadithi, sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia Rasulullah, niombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni mnafiki, mimi ni mnafiki. Mtume swalla sallam akamwekea mkono kifuani akamwombea. Baada ya kumaliza kumwombea akamwambia Rasulullah, sasa nahisi imani imenijaa ndani ya roho yangu. Ya Rasulullah, kuna wenzangu mimi nawajua wana tabia kama mimi, tulikuwa tuko pamoja. Mtume swalla sallam akamwambia la, wawache wao wenyewe, usiwataje. Kwa nini? Haitaki kuhukumiwa. Madamu wao wakaa na mimi kwa unafiki, waache wao. Kwa nini? Kwa sababu haifai kuhukumiana. Kwa hiyo tuweni na adab ma Allah subhanahu wa ta'ala. Usijihukumu wewe moja kwa moja kwamba wewe ndio khalas, wewe ushafaulu 100%, na asoafikiana na rai yako, asoafikiana na muono wako, asoafikiana na mtazamo wako, huyo hafai katika Uislamu moja kwa moja. Hii ni hatari sana.